Wapendwa mapadri, wapendwa watawa, kwa namna ya pekee mama mkuu wa shirika Sister Dorothea Masawe, wapendwa makatekista wetu mnaohitimu leo pamoja na wale wengine wote wanaohitimu, wapendwa wazazi mlioko mnaowakilisha wengine, pamoja na watoto wetu wadogo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha misa ya kuwatumwa katika utume, katika uwanja wa uinjilishaji, katika uwanja wa uchungaji wenzetu waliofuzu kipindi chao cha maandalizi yanayoongoza sasa katika tendo hilo la kupelekwa leo. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nimepewa neema hiyo ya kuwa mhubiri wa mataifa, nikahubiri utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeumba vitu vyote. Mbe Paulo ni kwamba anayo furaha kubwa, ni mnyenyekevu. Anasema mimi niliye mdogo kuliko wote walio watakatifu wa Mungu, nilipewa neema hiyo ya kuwahubiria mataifa utajiri wa Kristo usiopimika. Utajiri wa Kristo. Ingawaje yeye ni mdogo, ingawaje anaona kwamba stahili, ni mdogo kabisa kati ya watakatifu, lakini amepewa heshima hiyo. Paulo anatambua uwanja wa uinjilishaji ulivyo mpana, utajiri wa Kristo anayemhubiri ulivyo mpana, anasema usivyopimika. Kwa hiyo yeye akijifahamu katika unyonge wake, katika udogo wake, katika swala zima la utakatifu, anashangaa jinsi ambavyo amechaguliwa hapo akaingia na yeye aliye mdogo wa watakatifu kupewa neema hiyo ya kwenda kuwahubiria mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, utajiri wake Kristo usiopimika, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu, na sasa inaanza kuhubiriwa, kufunuliwa kwa watu, kwa viumbe vidogo, kwa watu wadogo kama yeye Paulo. Kumbe ndugu zangu, Paulo ingawaje anajikuta tayari kwenye uwanja wa uinjilishaji, uwanja wa uchungaji, anaona kwamba astahili. Ni heshima kubwa sana kuwa mhubiri wa mtu wa namna hiyo, kwa mhubiri wa Kristo aliyejaa utajiri usiopimika, aliyejaa utajiri usiopimika. Hata Paulo hajui aanze wapi katika kumhubiri na aishie wapi. Ni fumbo la utajiri wa watu wale waliopendelewa na Mungu kuzaliwa katika ulimwengu wa roho, waliopendelewa na Mungu kuzaliwa katika huo ulimwengu wa roho. Katika Injili Bwana Yesu anasema ni mara tu baada ya ufufuko, anasema kwenye ile sura ya 28 mstari ule wa 16 mpaka 20, na hasa anapofikia ule mstari wa 20 anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, niwafundisha yale yote niliyowaamuru. Nanyi mtambue kwamba niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hapa tena nako sasa hawa ni wale mitume, ni baada tu ya ufufuko. Mitume bado walikuwa kwenye mahangaiko makubwa. Ndio hali halisi ya watu wanaongojea hiyo habari njema, wanaomngojea Yesu. Ni mataifa yote kwa kweli. Kwa nendeni mkawafanye, nendeni. Nendeni. Na hakuna hata mtu mmoja alisema tuelekee upande upi. Nendeni kila upande tu wanangojea. Ukienda kaskazini wanangojea, kusini wanangojea, mashariki wanangojea, magharibi. Nendeni. Nendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Mkawafundishe yale yote niliyowaamuru. Yaani mkafanye mioyo yao ifanane na mimi. Mkawafundishe yale yote niliyowaamuru wafanane na mimi. Ni utume mkubwa sana. Sasa waende wapi lakini? Angespecify hata nendeni. Mimi nawatuma nendeni Uganda, nendeni Tanzania, nendeni Same, nendeni Zanzibar. Lakini nasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, kiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na hapa tuone tu jinsi utume ulivyo mkubwa, jinsi ambavyo habari njema inangojewa na ulimwengu wote na mataifa yote wanangojea habari njema. Na ile sala leo ya kufungua misa takatifu inasema tunakushukuru Mungu kwa kutambua kwamba mavuno ni mengi. Mavuno ni mengi, na tunakuomba sasa uwapeleke walimu, wapeleke wafanyakazi watakaosaidia katika mavuno hayo yasije yakaharibike. Kumbe ndugu zangu, leo tunapokuwa hapa tumekuja kwa lengo maalum kabisa. Tumekuja kwa lengo maalum kabisa kwa ajili ya kwanza kuwapongeza, kuwashukuru hao waliofikia hatua hii kwamba wamehitimu, wamejitahidi kwa uwezo wao kupata yaliyokuwa katika taratibu za matayarisho ili waweze kupelekwa siku ya leo, na sasa wanapelekwa. Tendo linalotawala hapa ni hilo la kupelekwa katika uwanja wa uinjilishaji, katika uwanja wa kazi, kwa kweli, katika uwanja wa kazi. Kwa hiyo ni siku ya fahari sana kwa kanisa, lakini kwa namna ya pekee kwa wao wanaohusika. Naitwa Missio Canonica. Missio Canonica maana yake ni missio. Missio ni kutumwa, ni utume. Canonica yani unatumwa sio hivi hivi tu. Unatumwa kwa taratibu, kwa utaratibu unaoeleweka. Kwa utaratibu unaoeleweka ni kitu kizito kidogo kiko hapo. Missio Canonica. Missio Canonica, you are being sent by law, you are being sent by following particular direction. Sio kwamba unajiamkia tu unapelekwa tu. Ehe, na unapelekwaje? Tuingia hapo tena zaidi. Ni kanisa linakupeleka. Napelekwa na kanisa. Ehe, kanisa katika teolojia tunaita kanisa ni sakramenti ya Mungu. Maana yake nini? Sakramenti ya Mungu. Sakramenti ni ishara inayoonekana iliyobeba neema isiyoonekana. Kwa kifupi, kumbe na kanisa ni sakramenti ya Mungu. Sakramenti ya Mungu ni ishara inayoonekana, inayoshirikisha, inayomwaga neema isiyoonekana ya Mwenyezi Mungu katika jamii. Kwa hiyo sasa, kwa haki kabisa leo kanisa linawapeleka hawa wanaoitwa ni wahitimu leo. Napelekwa na kanisa. Napelekwa na kanisa kwa taratibu, canonically, ni missio canonica, kwa taratibu, kwa utaratibu, kwa sheria inayoeleweka.
Ili pia na wewe uweze kuwa na uweze kufeel, kusikia huo uzito na uwe na mamlaka kwa namna fulani kwamba I have been sent, sijajipeleka, napelekwa. Ni heshima kubwa sana, heshima kubwa sana kupelekwa na kanisa. Missio Canonica, unapelekwa ukafanye kazi kwa niaba ya kanisa, ukamtangaze Yesu kwa niaba ya kanisa. Kwa hiyo uinjilishaji ni mojawapo ya kazi kuu za kanisa. Ndugu zangu, ninyi ambao mnapelekwa siku ya leo, mko pale pale kwa Paulo. Yaani ingawaje nyinyi ni wadogo sana, na makatekista na hawa ambao wanamaliza theological pastoral center. Sasa kuweza kutoka kwenye kitu cha namna hiyo, ina maana kwamba umeonekana kwamba kwa kweli unafahamu kitu na sasa unahitimu, unapelekwa. Ni heshima kubwa sana, unapelekwa na kanisa. Kwa hiyo ni siku ya furaha kwako wewe unayehusika. Ingawaje kama Paulo anavyosema, ukilinganisha kwa kweli na watu ambao wamefanya specialization ya kina katika mambo ya teolojia, katika mambo ya katekesis, bado sana mngepaswa hata kueleza kwa miaka 6 tena. Lakini basi kwa viwango mbalimbali leo kanisa linatoa, linatangaza na linatoa hata vyeti vya kuonyesha kwamba mmehitimu. Kwa hiyo kama Paulo mnajisikia kwamba yaani mbona hata sistahili kweli, yaani jambo kubwa namna hii kwenda kumhubiri Yesu na kupewa kabisa na certificate ya kwenda kumhubiri. Lakini basi ndio upendeleo wa Mungu, ndio Mungu alivyo. Umependelewa, umechaguliwa kwa heshima kubwa kabisa. Hakuna, usiseme kwamba Mungu amekosa watu, sasa mpeleke nani, akanipeleka mimi tu. Watoto wa Mungu ni wengi. Hajakosa, ni upendeleo. Upendeleo wa pekee kabisa. Uone kwamba umependelewa, umependwa na Mungu bila mastahili yako. Kama Paulo anavyosema, mimi ni nani nikamhubiri Kristo kati ya watakatifu wote, na mimi kweli nimechaguliwa, niliye mdogo kabisa kati ya watakatifu, nimepelekwa na mimi kwenda kumtangaza Kristo ambaye ana utajiri usioelezeka, usiopimika. Mimi ni nani katika kundi la watakatifu, katika kundi la watu ambao wangeweza kuchaguliwa na kupelekwa wakamtangaze Yesu? Lakini ndio upendeleo wa Mungu, ndio Mungu alivyo wa ajabu, amewapeleka nyinyi, nawapeleka leo, na wanawapeleka kanonikali, nawapeleka si kwa mchezo mchezo, wanapelekwa na kanisa. Sasa ndugu zangu, kama ndio hivyo, jambo la kwanza ndio hilo, shukrani kwa Mungu. Imefikia siku ya leo na mnapelekwa. Jambo la pili, muwe na furaha, mjawe na furaha ya kiinjili kwamba na mimi ni mojawapo ambaye napendwa sana na Mungu, napendwa sana na Mungu, na kwa njia ya kanisa lake leo ameona kwamba nastahili anipeleke kwenye utumishi. Nendeni, nendeni mkawafanye mataifa yote. Amenipeleka nikawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wake. Na utakapofika jimboni kwako, utakapofika shirikani kwako, it will be specified. Kwa sababu sasa Baba Mtakatifu anasema, yaani Yesu hasemi uende wapi, amesema nendeni. Nendeni, maana kila mahali kuna uhitaji. Ni juu ya wale wanaohusika na nyinyi kwa namna pekee kabisa wa challenge sasa. Yeah. But identify. Wewe unakwenda shuleni, wewe unakwenda kufundisha, wewe unakwenda kwa kulea wanofisi, wewe unakwenda katika ile parokia kulea katekesi, kufundisha katekesi. Kwa sasa mna kufurahi kwamba kwanza ushukuru, kufurahi. Na sasa unapopelekwa uwe na utaratibu tangu hapo mwanzoni kweli wa kuwajibika ipasavyo, kwenda kumwakilisha kweli Yesu, kumwakilisha kweli, kuliwakilisha kweli kanisa kwa hii heshima ambayo umepewa na Yesu, kwa hii heshima ya kupelekwa rasmi, ukafanye hiyo kazi, ukafanye, ukawajibike ipasavyo. Yaani hakuna elimu iliyo ndogo.
Kile ambacho umekipata mahali hapa, ukienda kukifundisha katika roho ya unyenyekevu, katika roho ya kuwajibika, ujue kwamba ninapaswa kufanya nini na ufanye matayarisho yanayostahili kuinjilisha pale, kuinjilisha, yani unawaingiza watu katika uwanja wa uinjilishaji, katika uwanja wa kulishwa neno la Mungu. Uwajibike ipasavyo. Yaani pale uguze mioyo ambayo haijagusika tena, au kama imeshaguswa unaingia vizuri zaidi, unaipalilia kwa namna nzuri zaidi. Mjue kwamba neno hili la kanisa kwenye liturujia ya leo ni nendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Alafu na Paulo anasema mimi ni nani? Mimi ni nani kati ya watakatifu nachaguliwa kwenda kumtangaza Yesu? Ndugu zangu, msifikiri njaa kubwa iliyoko duniani leo na hata iliyoko kwenye kanisa. Wengine tumekaa kanisani, tumekaa, lakini hata bado, yaani kati ya kiu kubwa sana tulio nayo ni kiu ya Yesu. Hatujampata Yesu. Tunarashiwa rashiwa tu, wakati mwingine kwa sababu hatujapenda sisi wenyewe pia kuingia kujifunza Kristo inavyopaswa. Wakati mwingine pia wale ambao wamewekwa sasa watulee, watutunze, watulishe, nao ni hivyo hivyo wanahangaika. Yaani njaa kubwa iliyoko katika kanisa na hata kanisa Katoliki leo ni njaa ya Yesu. For your information, njaa ya Yesu. Kuna njaa kubwa sana, kuna kiu kubwa sana ya kumpata Yesu ili watu waweze kuonja ile furaha ya Yesu. Kiu kubwa sana. Sababu hapo ni nyingi. Kuna sababu za watu hawajapenda wenyewe kuingia hapo, wametayarishiwa kila kitu, ni kama ile harusi, lakini sasa anakataa, anatoka karibu kila kitu maandaliwa, njoo harusini. Nasema mimi nina biashara yangu ya ng'ombe, sijui nimeoa. Sasa what is the connection? Wewe umealikwa kwenye harusi. Kwa hiyo sasa inawezekana iko hapo, njaa iko hapo kwa sababu walioalikwa hawapendi tu, hawapendi tu, hawapendi. Wapendi tu. Kila kitu kiko mezani lakini upendi tu. Sasa Yesu afanyeje? Hayo ni makosa yale ambayo Bwana Yesu anasema kila dhambi itakataliwa, kila dhambi itasamehewa, lakini ya kumkataa Roho Mtakatifu. Yaani unaletewa wokovu hapo nyumbani na ukataa, hilo itakuhusu wewe mwenyewe. Lakini kuna mengine pia yanasababishwa na wale walezi wetu. Ndio sisi sasa tunaopelekwa, wale walezi wetu hawana juhudi ya pekee ya kutuingiza katika nafsi ya Yesu, tuone vitamu vya nafsi ya Yesu. Hapo sasa watuingizi wanarashiarashia tu, nafungua kitabu anaongea ongea tu, anaangalia huko nje, alafu kipindi kimekwisha, kengele inaomba, anasema wanafunzi wanasema wanapiga makofi, kumbe wanapiga makofi kipindi kimekwisha. Na akasema jamani, msinipongeze mimi sisi ni watumishi tusio na faida, nimefanya tu kile ambacho nilipaswa kufanya. Umefanya kitu gani hapo sasa? Na msio mnamkoti Yesu hivi hivi. Wewe umekaa hapo tu unaangalia saa kila wakati kengele igongwe, maana umesikia mahindi ya kuchoma na harufu huko, uende mezani. Sema jamani, msinipongeze mimi, yaani kwa kweli mimi ni mmoja wapo wa watumishi wasio na faida. Nimefanya kile Yesu ambacho nataka nifanye. Kipi umefanya sasa? Kwani umeshakifanya basi. Sasa shida iko hapo pia, ni shida ya kanisa. Shida ya kanisa. Kanisa linaandaa sana, linaandaa maprofesa, mapadri wanasoma sana, watawa wanasoma sana, makatekista wanasoma sana. Sasa delivering is a problem. Na una deliver namna gani pia? Una deliver ukiwa na imani. Kweli hicho unachosema ndicho hicho, au unasema tu kama mfanyabiashara? Ukienda kule Ulaya sasa hivi, naona kule Ujerumani, kule Marekani kuna wanamuziki ambao ni experts, they are prepared. Kwa hiyo yeye anaenda pale anajua vizuri 1 2 Burundi, 1 1 2 3 1, lakini mpaka haijamgusa hata kidogo. It's a profession. It's a profession. Kwa hiyo kama wewe ni wa namna hiyo, yani una imani, unapofundisha kwa kweli unatokwa na jasho la imani. Sasa unasema kwamba nimemaliza kipindi, lakini jamani msipongeze sana. Mimi ni mtumishi tu nisiye na faida. Nimefanya tu yale ambayo nilipaswa kufanya. Yapi? Ulipaswa kufanya hapo, utayarishe vizuri. Tena Mbele ya Yesu, kusali mbele ya kanisa kweli kama nilivyotayarisha ndivyo hicho. Unasali Roho Mtakatifu. Sasa kwa kweli Mungu Roho Mtakatifu niambie, je, hawa watoto wako, hili darasa lako, hii familia yako naenda kuiaddress leo, ni kitu gani unataka niwaambie? Unarudi kwenye neno la Mungu, unasoma. Unarudi kwenye vitabu, wataalamu walioandika vitu mbalimbali kuhusu hivyo vitu, unasoma, unatafakari. Sasa wewe unakaa tu, hizo anatayarisha na sasa wanatayarisha na kikoti na nani na glasi ya maji hapo, maji baridi sana au kahawa. Yaani kahawa inaweza kuwa tamu kuliko kile kilichoko mbele yako, kuliko neno la Mungu. Kwa hiyo ikaishia kwenye nini? Utamu wote unaofikiri kwamba ni ungeupata ukaishia hapo hapo. Kumbe ndugu zangu, tuwaombe siku hii ya leo, mlipopata bahati hii ya kufikia mahali hapa, ya kupelekwa na mama kanisa, MISSIO CANONICA, napelekwa katika misingi inayoeleweka, misingi ya kanisa. Tuheshimu vitu vinavyofanywa na kanisa, ni vitu vitakatifu sana. Tuheshimu vitu vya kanisa sana ambavyo vinatunzwa na kanisa. Kama tulivyosema, kanisa ni sakramenti ya Mungu. Yaani ukitaka Mungu kila anachotaka kutuambia anatufunulia kwa njia ya kanisa lake. Leo ni Yesu anawatuma hapa, anajifunua kwa njia ya kanisa lake. Ni sakramenti ya Mungu. Kanisa ni sakramenti ya Mungu. Inafunua kile ambacho Mungu angependa kufunua mwenyewe, lakini kanisa chombo chake kitakatifu liko hapo. Tuheshimu sana mambo matakatifu ya kanisa. Mambo matakatifu ya kanisa, sakramenti za kanisa, ubatizo. Unaona Yesu anawaambia mitume leo, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Sasa sakramenti ya ubatizo tunaita mlango, ni mlango wa kutuingiza kwenye mambo ya Mungu. Ndio maana iko pale mwanzoni kabisa. Mlango ninyi wa makatekista, sasa hiyo tunairudia sana kule kwenye nini? Kwenye mafundisho ya kipaimara. Watoto wapendwa, sakramenti ziko ngapi? Sakramenti ziko saba, zitaje. Ya kwanza ubatizo, ya pili. Kwa hiyo mara nyingi mimi narudi daima wanasema ya kwanza kitubio, ya naambia no please, nenda kwa kadiri ya mpango wa mama kanisa. Nenda, si kwa bahati mbaya yuko pale, lazima iwe ubatizo. Unafungua mlango. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, nakumbuka ule mwaka wa imani alituandikia kitabu kinachoitwa Mlango. Mlango. Yaani sakramenti ya ubatizo ni mlango wa kuingia katika sakramenti, ya kuingia katika mambo ya Mungu. Sasa tuheshimu sana mambo ambayo yanatolewa, tunapewa na kanisa. Sakramenti. Sakramenti. Mafundisho yale tunayopewa na kanisa kama katekisimu. Yaani yale mambo matakatifu sana ya kutuongoza katika utakatifu. Zile ahadi tunazofanya mbele ya Mungu wakati wa ubatizo, wakati wa kipaimara, zile tunazofanya wakati wa kuingia kwenye hali ya pekee ya maisha, tunafanya mara ya kwanza, mara ya pili, tunaambiwa sasa hapa tumefanya ahadi za daima. Zile nadhiri zinazofanywa kwa jina la kanisa, kanisa linasimamia. Tuheshimu sana vitu hivyo, ni vitu vitakatifu sana, ni vitu vitakatifu sana. Kumbe na nyinyi ndugu zangu ambao leo mnapelekwa na kanisa, heshimuni sana mambo ya kanisa. Mnapomshukuru Mungu, mnapoyapokea kwa furaha, lakini mwajibike ipasavyo pale ambapo mtakuwa kwa kweli, yani watu waweze kupata faraja ya kiinjili kutoka kwenu, faraja ya kiinjili, waweze kupata lishe ya kiinjili kutoka kwenu, waweze kuwa na uhakika wa mambo kuhusu barabara ya wokovu. Alafu kule mwishoni kabisa, nyinyi wenyewe mnaofundisha muwe ni taa na mwanga, muwe mwanga, muwe ni taa. Kule mwishoni kabisa na Yesu anasemaje kwenye ile Injili ya Mtakatifu Mathayo, ile sura ya 5 sura ya 5 15 na kuendelea mpaka pale 17, anasema Mkawatangaze, mkawe mwanga, mkaangaze mbele ya watu, hivi kwamba watu wayaone matendo yenu mema na wamsifu Baba yenu aliye mbinguni. Yaani muwaguze watu kwa maneno na matendo yenu hivi kwamba watu wafurahi, na sio kuja kuwapongeza hata nyinyi, kwa sababu watajua tu vitu vizuri vinatoka kwa Mungu, vinatoka kwa Yesu, vinatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pale waende tu kanisani wakamshukuru Mungu kwa sababu yenu, wakampe Mungu sifa na utukufu kwa sababu yenu. Hapo ndipo utajua kwa kweli hapo sasa wewe umekuwa kwa kweli mwinjilishaji, umegusa mioyo ya watu, umeinua mioyo ya watu katika huo utajiri ambao Paulo anasema ni mkubwa. Kumbe ndilo ambalo ndugu zangu tunawaombea leo na tunawatakia leo, mwende mkalifanye. Ni sehemu ndogo sana kati ya maeneo mengi ambayo tungependa watu wapelekwe, hawajapelekwa. Hapa kwetu leo tumepata bahati hiyo ya kupelekwa kwa jina la kanisa. Sasa nendeni kweli mkawe kwamba ni vyombo vya kanisa, mnatoka katika, yani mkaonyeshe ule utakatifu wa kanisa, mkaonyeshe ukuu wa kanisa ambalo limembeba Yesu. Watu waone kwa kweli hawa watu si watu wa maneno maneno tu, si watu wa kubabaisha, wana kitu. Alafu na huko huko mjaribu sana kujiendeleza zaidi, kwa sababu hatua hii sio hatua kusema kwamba amefika mwisho wa kumfahamu Yesu. Jitahidini kumfahamu Yesu kwa sayansi mbalimbali na kwa mafundisho mbalimbali, mpande ngazi zaidi, ili nanyi mnapofundisha msizidiwe na elimu na wale wanafunzi wenu. Mjitahidi hivyo, kwa sababu kama mkienda ulimwengu sasa unavyokwenda kwa haraka, usipokuwa unasoma na kwenda kufundisha, unaenda tu na zile notes ambazo umezichukua hapa za kuandika kwenye daftari bila kusoma vitabu vingine, na mambo yanayokuja siku baada ya siku, utarudi nyuma sana. Jiendelezeni pia, ili kile ambacho umekipata mahali hapa kiendelee kukua katika huo msingi wake bora sana ambao umeupata mahali hapa. Ndugu zangu, tunaliombea, tunawaombea hivi, mkawajibike, mkawajibike ipasavyo, na furaha yenu katika Kristo itaongezeka, na heshima ambayo mama kanisa anawajalia leo mtaiona katika matendo, na watu watafurahi, watafurahi jinsi ambavyo mnakuwa mwanga na jinsi ambavyo mnakuwa ni nuru huko mliko, hivi kwamba kabla hata wajaja kwenu wamsifu Mungu, waende kanisani kumsifu Mungu, kumshukuru kwa sababu yenu, jinsi ambavyo mnawashirikisha vitu vya pekee kuhusu wokovu wao. Muombe Bwana Yesu atusaidie wote sisi ambao tuko tumeshapata pia kwa namna moja au nyingine, tumepelekwa kwa njia ya sakramenti mbalimbali za kanisa, kwa njia ya viapo vya maisha yetu ya ndoa na maisha yetu ya utawa, wote kwa wote tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu Roho Mtakatifu aamshe ndani yetu hamu kubwa ya kuendelea kupenda yale ambayo tumeshirikishwa na Mwenyezi Mungu kwa njia ya kanisa lake takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.